Oh yes, welcome to the Entertainment Zone. Hii ndo Entertainment Zone, sehemu pekee ambapo tunakutana watu wote wa burudani ili kusudi tuweze kupashana yale masuala ya kiburudani. Stori zote za mastaa kutoka hapa Bongo Tanzania na hakikisha nazisogeza kwako ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata kila mara tutapokuwa tunazipandisha, basi bila shaka utakuwa una enjoy na kuona kila ambacho tunakifanya hapa ni bora zaidi. Yes, hiyo ndo kazi ambayo tunaifanya sisi Mashushu TV. Kama bado hujaungana na sisi, basi bado muda unaona, bado hujachelewa. Ingia kwenye YouTube ya kwako, search Mashushu TV, itakuja hapa, alafu tuende sawa mtu wangu. Yes, bwana, story kubwa hivi sasa ni kuhusiana na Dulla Makabila na Rushaynah. Nini kinaendelea? Nini kimetokea? Bwana, inabidi utege sikio nikuweze kukupa mastori, nikupe zile habari za ndani kabisa, nikupe udaku ambao bila shaka huwezi kupata sehemu nyingine zaidi ya hapa. Yes, bwana, imesemekana kuwa kuna kitu kitakwenda kutokea kati ya wawili hawa ambao ni Dulla Makabila na Rushaynah. Tunafahamu Rushaynah aliwahi kuwa MKE WA Haji Manara, lakini baadaye walitengana, na Dulla Makabila pia aliwahi kuwa mume wa mtu na alimuoa binti mwigizaji wa Bongo Movie anafahamika kama Zailisa. Kwa hivi sasa ana trend zaidi kwenye mitandao huko. Unafikiri nini kinawakutanisha watu hawa wawili? Hawa wote wana ma ex zao. Yaani Rushaynah ana ex wake ambaye ni Haji Manara, lakini Dulla Makabila ana ex wake ambaye ni Zailisa. Bila shaka unaanza kunielewa nini ambacho nakimaanisha. Siku ya juzi zilionekana video zikimuonesha ex wake ambaye ni Zailisa aliyewahi kuwa mke wake na Dulla Makabila akiwa anajiachia akila bata, wakiwa kwenye mahaba mazito, na aliwahi kuwa msemaji wa Simba lakini baadaye msemaji wa Yanga. Huyu ni bwana Haji Manara wakiwa kwenye moja ya sherehe ambayo ilifanyika pale za Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni uzinduzi ama utambulisho wa msanii mpya kwenye recording label ya WCB. Yes, walionekana wakiwa kwenye mahaba, walionekana wakicheza mziki. Yes, ilikuwa ni poa sana kwa Haji Manara. Walikuwa uhuru, kila mmoja alikuwa akijiachia kwa nafasi yake. Yes, video hiyo imetambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini yes, Dulla Makabila hajasema lolote. Lakini upande wa ex wa Haji Manara ambaye aliwahi kuwa mke wake ambaye ni Rushaynah, yeye ameweza kutoa neno na neno hilo amelipeleka kwa Dulla Makabila. Amecomment akasema, sijakuzoea hivi, sema kitu, alafu akaweka emoji za kucheka. Je, Rushaynah anataka Dulla Makabila aseme kitu gani? Je, kuna kitu chochote Rushaynah anakitegemea? Je, kuna kitu chochote kinaweza kutokea kati ya hawa wawili? Maybe Dulla akaamua kwa sababu wao wamefanya hivyo, basi acha na sisi tuingie kwenye mahaba mazito. Bwana, hii ni hatari sana. Lakini nikusii tu endelea kubaki na mimi ili kusudi niendelee kukupa huu mwendelezo wa hizi story mpaka mwisho. Nini kitatokea? Nini kinaendelea kufanyika ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo, bonyeza button ya subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Oh yes, hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa, sehemu pekee ambayo inaaminiwa na maelfu ya watu ambao yes, wameamua kuweka macho yao, masikio yao kututizama na kuona nini ambacho tunawaripotia, nini ambacho tunawapelekea kila siku, na sisi tunaamini katika wao na wao wanaamini katika sisi. Basi hiyo ni ngoma draw na ni nzuri zaidi kwa upande wetu. Asante, uwe na wakati mwema na uendelee kutizama vipindi vingine ambavyo vinafuata kutoka hapa Mashushu TV.